This is a continuation of what we were studying in the morning.
Huku ni kuendelea tu kwa kile ambacho tumekuwa tukijifunza asubuhi,
Understanding the call of God
kuelewa wito wa Mungu
and the ministry thereof.
na huduma hapo.
You are more than a conqueror. Tell your neighbor you are more than a conqueror.
Ambia jirani yako yeye ni zaidi ya mshindi.
I mean, tell them like you mean it.
Waambie ukimaanisha,
Say it like it is the truth.
sema ni kama unawaambia ukweli,
Because that is the truth. You are more than a conqueror.
kwa sababu huo ndio ukweli, wewe ni zaidi ya washindi.
Romans, we are going back to Romans chapter number 8
Warumi kifungu cha 8
and verse 32.
mstari wa 32.
31, where we read last. What shall we then say to these things? If God be for us, who can be against us? 32. He who spared not his own son, but delivered him up for us all, how shall he not with him also freely give us all things? All things. Praise the name of God.
Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakaye washitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenyewe kuwahesabia haki.
35. Who shall separate us from the love of God or of Christ?
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Shall tribulation or distress or persecution or famine or nakedness or peril or sword? As it is written, for your sake we are killed all day long. We are accounted as sheep for the slaughter. Nay, in all these things, verse number 37, we are more than conquerors through him who loved us. Praise the name of God.
Je,
Tell your neighbor, I am more than a conqueror.
ambia jirani yako wewe ni mshindi, wewe ni zaidi ya washindi.
Tell them you are more than a conqueror.
Waambie wewe ni zaidi ya mshindi.
If God be for you, nobody shall be against you.
Mungu akiwa upande wako, hakuna atakayekuwa kinyume chako.
No one shall separate you from the love of Christ.
Hakuna atakayekutenganisha na upendo wa Kristo.
You belong to Jesus.
Wewe ni wa Kristo, wewe ni wa Mungu,
You belong to God. And the devil can do absolutely nothing about it.
na shetani hakuna kile anachoweza kufanya.
You know, some of the things that we say on this platform offend the devil, but it is okay.
Unajua vitu zingine tunazosema katika haya madhabahu zinamkasirisha shetani, lakini ni sawa.
We are not here to please the devil.
Tuko hapa tukampendeze shetani.
We are here to please God.
Tuko hapa tukampendeze Mungu.
We are here to please our Maker.
Tuko hapa tukampendeze aliyetuumba.
We are here to submit to God and resist the devil, and the devil will flee.
Tuko hapa ili tukajipeane kwa Mungu na tukampinge shetani, na shetani akatoroke.
Now, if the devil flees, God remains with us.
Basi shetani atakapotoroka, Mungu anabaki nasi.
Hallelujah.
Haleluya!
And that is the most important thing.
Na hilo tu ndilo jambo rahisi.
God remains with us.
Mungu anabaki pamoja nasi tukijitoa kwake.
If we submit to him, the devil flees and we remain with God.
Shetani anatoroka na tunabaki na Mungu.
After the devil came to tempt Jesus in the wilderness,
Wakati shetani alipokuja kumjaribu Yesu huko jangwani,
of course, Jesus was led to the wilderness by the Spirit.
Yesu alipelekwa jangwani na Roho.
After he was defeated,
Baada ya wakati aliposhindwa,
the Bible says the devil left.
shetani alitoweka.
After the devil was defeated, after he was overcome, he left.
Wakati shetani aliposhindwa, wakati aliposhindwa alitoroka, na malaika wakaja.
And angels came to minister to Jesus.
Na malaika wakaja kumhudumia Kristo.
So when you submit to God and resist the devil, the devil flees.
Kwa hivyo wakati unapojitoa kwa Mungu na unampinga shetani, shetani huwa anatoroka.
Tell your neighbor, fleeing is not your portion.
Pia jirani yako, kutoroka sio sehemu yako.
When Elijah heard the threats of Jezebel,
Wakati Elijah aliposikia vitisho kutoka kwa Yezebeli,
the Bible says he was afraid
Biblia inasema aliogopa
and he fled for his life.
na akatorokea maisha yake.
He was not supposed to flee.
Hakuwa anapaswa kutoroka.
If anyone was to flee, was Jezebel.
Kama kuna aliyepaswa kutoroka basi alikuwa Jezebeli.
Let me tell you, child of God, you are not alone.
Wacha nikwambie mtoto wa Mungu, hauko peke yako.
You are not a weakling.
Wewe hauko peke yako.
You are strong.
Wewe ni mwenye nguvu.
You may feel weak, but you are strong.
Unaweza jisikia mnyonge, bali wewe ni mwenye nguvu.
I want to tell you, you are strong.
Wacha nikwambie wewe ni mwenye nguvu.
You are stronger than you feel.
Wewe ni mwenye nguvu zaidi ya vile unavyojisikia.
You are stronger than you look.
Wewe ni mwenye nguvu zaidi ya vile unakaa.
You are stronger than people say you are.
Wewe ni mwenye nguvu zaidi ya vile watu wanavyosema.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
When God calls you,
Wakati Mungu anapokuita,
He leads the way.
anaongoza njia zako.
He provides for every matter
Anakupatia kila kitu.
because His name is Jehovah Jireh.
Kwa sababu jina lake ni Jehova Jireh.
When Elijah waited upon the voice of God,
Wakati Elijah alipongojea sauti ya Mungu,
God commanded him, and he went to the brook Cherith.
Mungu alimwamrisha na akaenda huko Cherith.
And from there, the ravens fed him because God provided.
Na kuanzia hapo kunguru akamlisha, kwa sababu Mungu alipeana.
After the brook dried up, God commanded him to go to Zarephath,
Wakati kisima kilipokauka, Mungu akamwambia haende Zarefa,
because there in Zarephath somebody had been commanded to provide to the men of God.
kwa sababu huko Zarefa Mungu alikuwa ameamrishwa. Mtu alikuwa ameamrishwa ili akatunze watu wa Mungu.
Don't be afraid of what is happening in your life.
Usiogope kile ambacho kinafanyika kwa maisha yako.
God will provide for you in every circumstance.
Mungu atakulinda katika kila hali.
It doesn't matter what is happening, actually, I mean, just trust in God.
Haijalishi ni nini ambayo inafanyika. Wewe muamini Mungu.
Tell somebody, trust in God.
Ambia mtu muamini Mungu.
No matter how hard life becomes, no matter how complicated circumstances become, no matter how complicated your relationship is, no matter how complicated your marriage is, no matter how complicated your family is, no matter how complicated your children become, trust in God.
Haijalishi maisha ni magumu kiasi gani. Haijalishi hali zimekuchanganya hali gani. Haijalishi uhusiano wako uko aje. Haijalishi ndoa yako iko aje. Haijalishi familia yako iko aje. Haijalishi watoto wako wako aje. Muamini Mungu na atapeana.
He will provide. He got you before you were born.
Alikupata kabla haujazaliwa.
He has a plan for you.
Yuko na mipango kwako.
He has the next step for you.
Yuko na hatua yako nyingine.
Touch somebody, tell them God has got the next step for you.
Gusa jirani yako, mwambie Mungu yuko na hatua nyingine yako.
He knows where you are going from here.
Anajua pahali unapoenda kuanzia hapa.
The same way God knew where Elijah was going after he declared the drought in Samaria.
Wakati kama vile Mungu alijua mahali Elijah anaenda wakati alitangaza ukame katika Samaria.
God knew that Elijah was headed to Cherith.
Alijua Elijah anaenda huko Cherith.
And after Cherith, he knew that Elijah was headed to Zarephath.
Na akitoka hapo alijua anaenda Zarefa.
And after Zarephath, God knew that Elijah was going to Mount Carmel.
Na alijua akitoka hapo anaenda huko mlimani.
And from Mount Carmel, God was going to direct Elijah.
Na kutoka kwa huo mlima Mungu alikuwa anamuongoza Elijah.
But Elijah did not wait.
Lakini Elijah hakungoja.
He fled.
Alitoroka.
Don't flee from your enemies.
Usitoroke adui zako.
Don't run away from nobody.
Usitoroke tu.
God is with you.
Mungu yuko pamoja nawe.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Back to 1 Kings chapter number 19 and verse, some verses there.
Wafalme wa kwanza.
Hallelujah. We are reading from verse number 19, the call of Elisha. The call of Elisha. Somebody say, the call of Elisha.
Kuitwa kwa Elisha.
And today we are here to understand the call of God. How it works and how it begins and how it continues. You know, whenever God calls someone,
Wakati Mungu anapomuita mtu,
He has already prepared his long journey ahead.
Ameandaa safari yake.
So everything that happens in the process of ministry is not a mistake.
Kwa hivyo kile ambacho kinafanyika katika hali ya huduma sio makosa.
Everything that is happening into your life today is not a mistake.
Kile ambacho kinafanyika katika maisha yako sio makosa.
We are reading from 1 Kings chapter number 19 and verse number 19.
Wafalme wa Kwanza.
Sura ya 19 mstari wa 19, and the subheading there is the call of Elisha. We have learned so far that the journey of the ministry that we have is the Lord's, and thereby we are required to surrender unto his leadership.
Tumejifunza ya kwamba safari ambayo tuko nayo ni ya Mungu, na hivyo tunapaswa kujitoa katika uongozi wake.
The Lord is our shepherd.
Mungu ndiye mchungaji wetu.
He will never lead us into dry pastures.
Hatatuongoza tu katika mahali ambapo kumekauka.
He leads us into green pastures.
Anatuongoza katika majani mabichi.
He will never lead us away out of him, but he will lead us into him and into his path and plan.
Hatatuongoza kuondoka kutoka kwake, bali atatuongoza katika ndani yake na mipango yake.
Again, Elijah has declared drought.
Elijah ametangaza ukame
God leads him to where there was pasture
na Mungu anamuongoza katika mahali kuko na malisho, kwa sababu yeye ni mchungaji mwema.
because he is a good shepherd. He leads him to where there is water because he is a good shepherd.
Anamuongoza pahali ambapo kuna maji, kwa sababu yeye ni mchungaji mwema.
After the water dries up in the brook, God leads him to Zarephath of Sidon,
Wakati kisima kinapokauka maji, Mungu anamuongoza katika huko Zarefa ya Sidoni,
to the house of a widow there,
katika nyumba ya mjane pale,
because God had commanded sustenance there.
kwa sababu Mungu alikuwa ametangaza atalindwa pale.
God had commanded provisions.
Mungu alikuwa ameamrisha kutunzwa.
So where God commands you to go, just go.
Kwa hivyo pahali Mungu anakuamurisha uende, enda tu,
Because at the same place, God, the same God has commanded provisions.
kwa sababu yule tu Mungu ameamurisha kutunzwa kwako.
When you experience lack in life,
Wakati unapopatana na kukosa kwa maisha yako, usiogope.
don't be afraid. Listen to the voice of God.
Sikiliza sauti ya Mungu.
Ask God, what are you saying about this matter?
Uliza Mungu, ni nini unayosema katika hii hali?
Ask him, what are you saying about the situation?
Ni nini unayosema katika hii hali?
Ask God, what are you saying about my marriage?
Uliza Mungu, ni nini unayosema kwa ndoa yangu?
Ask God, what are you saying about my job?
Ni nini unayosema kuhusu kazi yangu?
Ask God, what are you saying about my children?
Uliza Mungu ni nini anayosema kuhusu watoto wako?
Ask God, what are you saying about my current situation?
Uliza Mungu ni nini anayosema katika hali yako.
God has a word of season
Mungu yuko na wali wa wakati, neno la wakati katika kila wakati kwa maisha yako.
at every moment in your life. Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
Now Elijah escapes
Elijah akatoroka
into the caves
akaenda huko kwa pango na akajificha.
and hid himself. Then God comes and asks, what are you doing here, Elijah?
Na Mungu anakuja anamuuliza, ni nini unafanya Elijah?
Meaning that Elijah is not supposed to be in the caves,
Elisha. Kumaanisha Elijah hapasi kuwa kwa pango,
but he is supposed to be somewhere dealing with the idol worshippers.
bali anapaswa kuwa pahali akipigana na miungu ya kigeni.
He is supposed to be somewhere revealing to the people what God is saying about their life.
Anapaswa kuwa pahali akifunulia watu ni nini Mungu anachosema kuhusu maisha yao.
So God tells him, get out of this place, because here is not where you belong now.
Mungu anamwambia toka mahali hapa, kwa sababu hapa sio pahali pako.
Get out of the caves.
Toka kwa pango,
Go back to the way of the wilderness of Damascus.
enda katika Damasiko.
And when you get there, do me a favor.
Na ukifika pale, nifanyie tu jambo moja,
Anoint Hazael to be king over Syria.
mpake Hazaeli mafuta ili akawe mfalme wa Syria.
Anoint Jehu to be king over Israel.
Mpake Yehu mafuta akawe mfalme wa Israeli.
Then anoint Elisha to be my prophet in your place.
Na mpake Elisha mafuta akawe nabii kwa nafasi yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Then Elijah departed. Verse number 19. So he departed thence and found Elisha. And before that, verse number 17 says that it shall come to pass that Him who escapes the sword of Hazael shall Jehu kill. And him who escapes the sword of Jehu shall Elisha kill.
Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu hatamuua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha hatamuua.
God does not allow room for an occupancy or for non-occupancy of office.
Mungu haruhusu nafasi ya kuwa ofisi ambayo haina mhudumu.
He doesn't allow gaps.
Haruhusu nafasi.
God runs his ministry and the journey thereof in a seamless way.
Mungu anafanya huduma yake ikifuatana.
Hallelujah.
Haleluya.
So Elijah has been given instruction that get out of the place of fear. Go to the place of boldness.
Elijah amepewa amri, toka mahali pako pa uoga na ukaenda pahali pa ujasiri.
Because the time that God had allowed for Elijah to hide was over.
Kwa sababu ule wakati ambao Mungu alikuwa amepeana kwa Elijah akajificha ulikuwa umeisha.
So he was supposed to face the enemy mundo kumundo.
Kwa hivyo alikuwa anapaswa apatane na adui hana kwa hana.
Face to face, praise the name of God.
Bwana asifiwe.
You need to face your enemy mundo kumundo.
Unapaswa upatane na adui yako hana kwa hana.
Tell your neighbor mundo kumundo.
Ambia jirani yako hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
You are supposed to face the devil face to face.
Unapaswa kupatana na adui yako hana kwa hana.
You are supposed to confront the enemy.
Unapaswa kumkemea adui.
There is no fear in a believer.
Hakupaswi kuwa na uoga katika anayeamini.
There shouldn't be any particles of fear in a believer. Why?
Hakupaswi kuwa na chembe-chembe za uoga katika anayeamini. Kwa nini?
Because God has not given us a spirit of fear.
Kwa sababu Mungu hajatupatia roho wa uoga.
God has not given us a spirit of fear that we should be afraid.
Mungu hajatupatia roho wa uoga ili tukaogope.
God has given us a spirit of power. Again, I repeat.
Mungu ametupatia roho wa nguvu.
Power to confront the devil.
Nguvu ya kumkemea shetani.
Power to manifest the gift that he has given us.
Nguvu za kufanyisha kazi kipawa ambacho ametupatia.
Power to deliver the message.
Nguvu za kueneza Injili.
Power to convey the things that God has given to his people freely.
Nguvu ya kutangaza vitu ambavyo Mungu amepeana kwa watu bure.
Hallelujah.
Haleluya.
So Elijah departs, and then the Bible says he found Elisha, the son of Shaphat. Up there in verse number 16, the Bible says, and Jehu, the son of Nimshi, shall you anoint to be king of Israel? And Elisha, the son of Shaphat of Abel Meholah, shall you anoint to be prophet in your room. So now Elijah departs and he found Elisha. And the Bible says Elisha was plowing with 12 oxen of all, I mean yokes of oxen before him, and he with the 12. And Elijah passed by him and cast his mantle upon him, and he left the oxen and ran after Elijah.
Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Elia akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake, naye akawacha ng'ombe akamfuata Elijah mbio.
God has different ways to anoint.
Mungu yuko na njia tofauti za kupaka mafuta.
When Elijah threw his mantle upon Elisha, that was an anointing.
Wakati Elijah alitupa jozi lake juu ya Elisha, huo ulikuwa ni upako.
Hallelujah.
Haleluya.
That is how Elisha was anointed.
Hivyo ndivyo Elisha alivyopakwa mafuta.
Don't ask me what was happening beyond Jordan when Elijah was about to be taken up.
Usiulize ni nini ilikuwa inafanyika huko Jorodani wakati Elijah alikuwa karibu kupaa.
That was an additional spirit that Elisha was receiving for following the man he was supposed to take after.
Au hiyo ilikuwa ni kuongezewa tu kwa roho kwa Elisha kwa kumfuata yule mtu ambaye alikuwa ndiye achukue uongozi baada yake.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
And the Bible says, and Elisha left the oxen and ran after Elijah and said, let me pray you kiss my father and my mother, and then I will follow you. And he said unto him, go back again, for what have I done to you? Meaning that Elijah had done something to Elisha.
Kumaanisha Elijah alikuwa amefanya kitu kwa Elisha.
When the garment of Elijah touched Elisha,
Wakati vazi la Elijah lilimgusa Elisha, jambo lilitendeka.
something happened. There was transfer of power.
Kulikuwa na kusongezwa kwa nguvu.
There was transfer of anointing.
Kulikuwa na kuhamishwa kwa upako.
Something had been done.
Kuna kitu kilifanyika.
Elijah knew what he had done.
Elijah alijua ni nini amefanya.
So he was tasking Elisha
Kwa hivyo alikuwa anampatia Elisha kazi ili akafanya kitu ambacho alikuwa anapaswa kufanya,
to do what he was supposed to do. That was to follow and to take after him.
ambacho ilikuwa ni amfuate ili akachukua uongozi.
So the Bible says Elisha returned and slaughtered the oxen and boiled them and called the people, and there was a big celebration because of his anointing.
Akarudi akaacha kumfuata, akatoa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akawatosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Elijah akamhudumia.
Hallelujah. Elisha has just been promoted
Elijah amepewa hatua nyingine
from farming to becoming a prophet.
kutoka kwa mkulima na kwa kuwa nabii.
And it is not happening because Elijah came.
Haifanyiki kwa sababu Elijah amekuja.
It happened because God had already planned.
Ilifanyika ni kwa sababu Mungu alikuwa ashapanga tayari.
God had already decided that this man Elisha must take after my servant Elijah.
Mungu alikuwa ameshapanga Elisha lazima atachukua uongozi baada ya Elijah.
So the Bible says he followed him and became his minister. Verse 21, the Bible says, and he returned back from him and took a yoke of oxen and killed them and boiled their flesh with the instruments of the oxen and gave unto the people, and they did eat. Then he arose and went after Elijah and ministered unto him. In short, Elisha became the servant of Elijah. Now,
Elisha akawa mtumishi wa Elijah.
let us look into how things are now proceeding. Chapter 20.
Tuangalie vile mambo ambavyo yanaendelea.
Chapter 20, the Bible says, and Ben-Hadad, the king of Syria, gathered all his host together, and there were 32 kings with him, and horses and chariots. And he went up and besieged Samaria and warred against it. And he sent messengers to Ahab, king of Israel, into the city, and said unto him, Thus says Ben-Hadad, your silver and your gold is mine, your wives also and your children, even the godliest, are mine. And the king of Israel answered and said, My lord, O king, according to your saying, I am yours. Let me just shorten the story. Now, another phase of what we are studying right here.
Sehemu nyingine ya kile ambacho tunajifunza,
Elijah has departed and has been followed by Elisha.
Elijah ameondoka na amefuatwa na Elisha.
And now the Bible records that there arose war between Syria and Israel.
Biblia inasema na kukaanza vita katikati ya Syria na
So the king of Syria, that is Ben-Hadad, the Bible says he gathered all his hosts, and together with him he also called 32 kings to come and help him fight against Israel. Remember, Israel is being led by Ahab. Ahab, who is the king and husband to Jezebel. Jezebel, who has just chased away the prophet of God.
Israeli wanaongozwa na Ahabu ambaye ni mume wa Jezebel, ambaye ni mwabudu wa sanamu ambaye ameshamfukuza Elijah.
So when Ahab received the message from Ben-Hadad, he called the governors and the elders of the people and told him the message that he had received from the king of Syria.
Wakati Ahabu alipata hii habari, akaita wakuu wote na akawapatia hii habari ambayo ameitoa kwa Elijah.
And Ben-Hadad was very serious, by the way. He wanted to take after everything. I mean, gold, silver, wives, children, everything that was valuable. He was ready to pick it up and bring it back to their land.
Na Benhadadi alikuwa anataka achukue kila kitu, watoto wake, mali yote, dhahabu na fedha azilete katika mji wao.
So King Ahab became afraid and he called for kings for support so that they can fight against Ben-Hadad.
Ahabu akaogopa sana na akaita wafalme wote ili wakampige Benhadadi.
Now, we are not told where Elijah has departed to so far.
Hatujaambiwa Elijah ameenda wapi.
But in that situation,
Lakini katika hiyo hali,
because I said God will never allow any gap to happen.
kwa sababu ameshasema Mungu hatawacha pengo tu lifanyike.
Because God must communicate to his people.
Kwa sababu Mungu lazima azungumze na watu wake.
Even when somebody decides to exit the field,
Hata wakati mtu anapoamua tu kuondoka katika kazi, Mungu atainua mwingine.
God will raise another. God will raise another.
Mungu atainua mwingine.
And what God raises after is always better than the first.
Na kile ambacho Mungu anachoinua ni chema kushinda kile cha kwanza.
So you need to prepare for the best.
Kwa hivyo lazima ujiandae kwa mahali pazuri.
God is about to raise a choir that is better than the current.
Mungu yuko karibu kuinua ambaye ni mwema kuliko yule ambaye yuko.
God is about to raise singers in the house of God who are better than those that think it is a burden to them.
Mungu yuko karibu kuinua waimbaji wengine ambao ni wema zaidi ya wale, ni bora zaidi ya wale ambao wanaona ni kama kazi imekuwa mzigo.
Ni bora. Hallelujah.
Haleluya.
Ministry is a burden, and you must bear the burden.
Ministry ni mzigo. Na ni lazima ubebe huo mzigo.
We have been called to be burden bearers because it is something we are carrying to deliver.
Tumeitwa ili tukabebe huo mzigo, kwa sababu ni kitu ambacho tumebeba ili tufikishe.
Every burden has a weight.
Kila mzigo lazima uko na uzito.
Hallelujah. So you must be ready to carry and bear the weight.
Haleluya. Kwa hivyo lazima uwe tayari kubeba na kuvumilia uzito.
As a pastor, I need pillars to support me.
Kama mchungaji anataka tu kusaidiwa,
Hallelujah. I need pillars.
anataka viongozi.
Hallelujah.
Haleluya.
Pillars are there to carry the weight above them.
Viongozi wako pale wakabebe hili ule mzigo ambao uko juu yao.
Ni kama vigingi tu like the way these small little poles are holding the roof.
Kama vile hivi vimiti vidogo vimeshika paa.
The roof is heavier than them.
Paa liko na uzito kushinda hivi vimiti.
So the weight is always heavy.
Kwa hivyo uzito lazima ni mzito.
But pillars are built strong to hold the weight, no matter how long.
Lakini nazo zimetengenezwa zikiwa na nguvu ya kushika huo uzito.
So if you truly are a pillar,
Kwa hivyo kama wewe ni hiko kigingi,
you must not get tired.
upasi kuchoka.
You must not get weary.
Upasi kuchoka.
No matter how heavy the burden becomes, no matter how heavy the weight becomes,
Haijalishi huo mzigo uko na uzito gani. Haijalishi ni uzito wa kiasi gani.
you must be able to carry it.
Lazima ukuwe na uwezo wa kubeba.
Carry it to the end.
Beba hadi mwisho.
Because God has given you to do so.
Kwa sababu Mungu amepeana ili ukafanya hivyo.
And if you do what is required of you, child of God, I want to tell you that yoke will not be burdensome.
Na ukifanya kile ambacho kinahitajika kwako, nakwambia haitakuwa mzigo.
It will not be heavy.
Haitakuwa nzito.
Because Jesus says so. His
Kwa sababu Yesu anasema hivyo.
grace will be sufficient.
Kwa sababu anasema neema itatosha.
Never allow the burden of ministry to become a thorn in your flesh.
Usikubali mzigo wa huduma ukawe mwiba katika nyama yako.
Never convert the burden into a thorn.
Usibadilishe huo mzigo ukawe mwiba.
Because God will always give you the grace you need.
Kwa sababu Mungu lazima atakupatia neema unayohitaji.
The grace you need to carry on and on.
Neema ambayo unahitaji ili ukaende kuendelea kuibeba.
Hallelujah. So the Bible says while Elijah was where we don't know, God promised victory for Ahab and Israel. Verse number 13, the Bible says, and behold, there came a prophet unto Ahab, king of Israel, saying, thus says the Lord, have you seen all this great multitude? Behold, I will deliver it into your hand this day, and you shall know that I am the Lord. Verse number 14, and Ahab said, By whom? And he said, Thus says the Lord, even by the young men of the princes of the provinces. Then he said, Who shall order the battle? And he answered, You, victory over the Syrians. Verse number 15. Then he numbered the journey, I mean the young men of the princes of the provinces, and they were 232. And after them he numbered all the people, even all the children of Israel, being 7,000. And they went out at noon. They went for battle together with or against the Syrians. Praise the name of God.
Walienda kwa vita pamoja.
Now I said that at every time you need guidance,
Alisema kila wakati unahitaji mwongozo.
God has a word,
Mungu yuko na neno,
and God will speak to someone so that that person can speak to you.
na Mungu atanena na mtu, ndio huyo mtu akazungumza nawe.
Elijah is the man who we are supposed to be hearing.
Elijah ndiye mtu ambaye alikuwa anapaswa kuwa anasikia,
But because he has said it is enough,
lakini kwa sababu amesema imetosha,
and God confirmed that he has preserved 7,000 prophets for himself,
na Mungu anaona amejiwekea manabii 7,000 wake,
he sent a man whose name the Bible has not revealed,
akatuma mtu ambaye Biblia haijasema jina lake,
because it is not important, but the message.
kwa sababu sio wa maana kama huo ujumbe.
He delivers a message of confirmation of victory to the children of Israel.
Akafikisha ujumbe ambao ni wa kutangaza ushindi kwa wana wa Israeli.
And after numbering of men of war and all the people of Israel, they went to war against the nation and the armies and the kings that were together with Ben-Hadad. And the Bible says that the king of Israel, verse 21, went out and smote the horses and chariots and killed the Syrians with a great slaughter. Another prophet, verse 22, and the prophet, the same prophet who had spoken, came to the king of Israel and said unto him, Go, strengthen yourself and mark and mark and see what you do, for at the return of the year, the king of Syria will come up again. Hallelujah. Because we say the journey of ministry is the Lord's,
Kwa sababu tulisema safari ya huduma ni ya Mungu.
I will repeat this thing until it sinks in your understanding.
Atarudia hili hali lizame katika moyo wako.
Don't think that because you are called, you are special.
Usifikirie kwa sababu umeitwa wewe ni spesheli.
What makes you special is the call.
Kile ambacho kinakufanya unakuwa spesheli ni huo wito.
What makes you special is the message.
Kile ambacho kinakufanya unakuwa spesheli ni huo ujumbe.
What makes you special is the gift of God.
Kile ambacho kinakufanya ukuwe spesheli ni huo ujumbe wa Mungu.
Without it, you are just an ordinary man.
Bila hiyo wewe tu ni mtu wa kawaida.
Hallelujah.
Haleluya.
God wants you to use the anointing that He has put on you in the proper manner. I mean, anytime and every time.
Mungu anataka ukatumia yale mafuta ambayo ameweka ndani yako vizuri kila wakati.
You cannot go and hide anointing in a cave.
Hauwezi enda kuficha upako katika pango.
Elijah is carrying the anointing of God,
Elijah amebeba upako wa Mungu na anaenda kujificha.
but he goes to hide. You cannot hide anointing.
Hauwezi ficha upako.
Bring it out.
Ulete nje.
Allow God to use it.
Ruhusu Mungu akautumie.
Allow God to use you
Ruhusu Mungu akakutumie
through that which He has appointed over you.
kupitia kile ambacho amekupatia.
And by so doing, God will be pleased with you.
Na kwa kufanya haya Mungu atapendezwa nawe.
So after victory, the prophet came and warned Ahab that in the next season, the Syrians are going to come back.
Na walipopata ushindi, Ahabu akarudi
Nabii wa Mungu akarudi akamuonya kumwambia kwamba naona Washami wakirudi. Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says
Na Biblia inasema
he was taught to do this thing: take the kings away, every man out of his place, put captains in their rooms, and number you an army like the army that you have lost. These are the Syrians now which they are planning.
God confirms beforehand that Syria will come again, but that should not worry Israel. Amen.
Mungu anathibitisha ya kwamba Wasiria watakuja tena, lakini hii halipaswi kutishia Waisraeli.
The Israelites, even though they were few,
Ingawa Israeli walikuwa wachache,
they slaughtered the Syrians with a great slaughter.
waliwachinja Wasiria kwa nambari kubwa.
And when the Syrians went back home,
Na wakati waliporudi nyumbani,
they started planning for the next battle.
wakaanza kupangia vita vijavyo.
After you defeat the enemy, church,
Wakati unapomshinda adui kanisa, usirudi ukalale.
don't go and sleep. Instead, continue warming up.
Badala ya hiyo, endelea kujiandaa tena,
Because after the enemy departs,
kwa sababu wakati adui anapoondoka
he goes to look for an opportune time.
anaenda kutafuta nafasi nyingine.
It is also confirmed after Satan left Jesus at the wilderness,
Pia imethibitishwa wakati shetani alimwacha Yesu jangwani,
he didn't go forever.
hakuenda kabisa,
He left only to return at an opportune time.
aliondoka tu ili aende akarudi kwa wakati mwingine.
And he used to return through the Pharisees and the Sadducees.
Na alikuwa anarudi kupitia kwa Mafarisayo na Masadukayo.
He used to return through various men
Alikuwa anarudi kupitia kwa watu wengine ambao walikuwa ni adui wa Injili.
who were enemies of the gospel. So the Bible says, these men of Syria went and planned a battle.
Kwa hivyo Biblia inasema hawa watu wa Syria wakaenda na wakapanga vita.
And the prophet of God came and rebuked Ahab, the Bible says.
Na nabii akaja na akamkemea Ahabu.
Verse number 35, a certain man of God, a son of the prophet, said unto his neighbor in the word of the Lord, smite me, I pray you. The man refused to smite him. Then said he unto him, because you have not obeyed the voice of the Lord, behold, as soon as you are departed from me, a lion shall kill you. This is God speaking. Hallelujah.
Basi
Somebody say, this is God speaking. Don't read.
mtu aseme huyu ni Mungu anayezungumza.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Now, the Syrians came
Wasiria wakaja
to fight the people.
kupigana na watu.
And this is the sin that Ahab did.
Na hii ndiyo dhambi ambayo Ahabu alifanya.
Verse 29.
Mstari wa 29.
And they pitched one over against the other 7 days. And so it was that in the seventh day the battle was joined. Now that is the second season. And the children of Israel killed the Syrians 100,000 footmen in one day. But the rest fled to Aphek into the city. And there a wall fell upon 27,000 of the men who were left. And Ben-Hadad fled and came into the city, into an inner chamber. Now, anytime God gives you, or rather gives the enemy into your hands to destroy,
Kila wakati Mungu anapopeana adui kwa mikono yako ukamwangamize,
be sure to destroy.
hakikisha umewaangamiza.
But what God says you spare, spare.
Lakini kile ambacho Mungu anasema ukakitenge, basi kitenge.
This time round when they came,
Wakati huu walipokuja,
they were slaughtered in a larger number.
walikatwa katwa katika nambari kubwa,
A number that has been confirmed in the word of God.
nambari ambayo imethibitishwa katika neno la Mungu.
But the king of Syria fled into the city and hid himself into an inner chamber, as it is recorded.
Na mfalme wa Syria akatoroka akaenda mjini na akajificha.
Now the Bible says the servants of Ahab said unto him, behold now, we have heard that the kings of the house of Israel are merciful kings. Let us, I pray you, put sackcloth on our loins. Now, the army of Ben-Hadad, the friends, the countrymen of Ben-Hadad, tricked Ahab.
Waliokuwa watu wa Benadabu wakamdanganya Ahabu.
Hallelujah.
Haleluya.
And what was the trick? They came to make a treaty. This is what they did. They know that the Israelites are merciful people.
Walijua wana wa Israeli ni watu wa huruma.
So they said, "Let us go to them.
Akawaambia, tuendeni kwao,
Let us put sackcloth on our loins
tukavae mavazi ya magunia
and ropes upon our heads
na tukajifunge kamba vichwani mwetu,
and go to the king of Israel to beg for mercy."
na tuende kwa mfalme wa Israeli tukaombe wakatuhurumie.
And so they went.
Na wakaenda.
And because the kings of Israel are merciful kings,
Na kwa sababu wafalme wa Israeli ni wa huruma,
Ahab received them.
Ahabu akawapokea.
But they confirmed something, that Ben-Hadad was still alive.
Lakini wakathibitisha ya kwamba Ben-Hadad alikuwa hai.
So Ahab called for them to bring the king of Syria, which they did.
Ahabu akawaambia wamlete mfalme wa Syria, na wakafanya hivyo.
And the Bible says, verse number 35, a certain man of the sons of the prophets came and revealed the will of God.
Na mtu mmoja akaja na akafunua mapenzi ya Mungu.
And the will of God regarding Ben-Hadad
Na mapenzi ya Mungu kuhusu Ben-Hadad
was that